Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kutenga muda wako wa kuja kushiriki katika hili tendo la kukabidhiana huu mradi. Kwa kweli tumefurahi sana. Tunajua mna kazi nyingi. Na toka asubuhi tumepata taarifa kwamba kuna sehemu nyingine unahitajika. Kwa kweli pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Nchi kwa maana Rais Samia Suluhu. Nishukuru wizara yetu ya maji pamoja na wataalamu na watendaji wote. Kama ambavyo mmesomewa taarifa pale ofisini, huu mradi umegharimiwa na serikali kuu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutukumbuka na tunashukuru kwa watendaji wote wa Mbeya pamoja na hawa kwa jinsi walivyoshirikiana, hatimaye mradi huu ukawa umekamilika. Kama ambavyo lengo la kitaifa linadai kwamba lengo ni kumtua maji mama kichwani, niombe Mheshimiwa Diwani uko hapa, mwenyekiti, tuende kuhamasisha wananchi waingize maji ndani. Hapo ndio tutakuwa tumemtua mama ndoo kichwani, ili achote maji ndani na sio kuyasafirisha kutoka sehemu mbalimbali. Lakini la mwisho, naomba tushirikiane kutunza miundombinu. Hilo ni la muhimu sana, ili hata kingine kinachopatikana basi kiende sehemu nyingine ya kutoa huduma. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, hati ya makabidhiano ya mradi. Hii ni kuthibitisha kwamba Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kama watekelezaji wakuu wa mradi wa kuboresha huduma ya maji safi Tukuyu wamekabidhi mradi wa maji kwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Tukuyu hii leo tarehe 28 mwezi wa 7 2021.
Na kuna baadhi ya maeneo nimeambiwa wananchi wenyewe wanataka kuchimba mtaro wenyewe waweze kuvutiwa maji. Sasa niombe, kwa sababu leo tumekabidhi hapa mamlaka ya maji na MD mje na mpango kazi kwa ajili ya kata hii, haya maeneo mengine madogo madogo yatakavyopata maji. Hiyo junction tulioingia hapa ni anapita waziri mkuu kesho kutwa. Najua wanamsubiria kwamba kuna upande unapata maji, upande mwingine hauna maji. Wale wengine wataanza kuuliza mkuu, hatuna nini? Hatuna maji. Na jana tumeona mkuu wa wilaya amepanda huko na watu wake fulani wamekabidhiana. Kwa hiyo mimi niwaombe, swala la maji ni swala muhimu sana kwa wananchi wa Rungwe na Tanzania nzima. Kwa hiyo tunapokabidhi miradi ya maji lazima tuhakikishe kwamba wananchi wote wanapata maji. Hili leo mnaliona, hii tenki mliangalia. Mwe mnalistadi namna bora ya kuhakikisha kwamba linakuwa salama, na hayo mifuniko kule juu inarekebishwa ili kuwe na usalama wa maji ambayo yanapita huko. Na maji yaliyoko hapa ni mazuri sana, na kazi ni nzuri iliyofanyika. Mimi nawapongeza kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, na niwaombe sana miradi ya maji iwe shirikishi, kwa sababu watumiaji wa maji ni wananchi. Msiposhirikisha na maji hamna, watasema. Tunaelewana jamani? Zamani unaweza kuficha, lakini siku hizi wananchi watasema kama hamna huduma ya nini? Ya maji. Kwa hiyo niwaombe mamlaka muongeze wigo wa usambazaji na shughuli ziwe shirikishi, na mimi niwapongeze kwa kazi ambayo imefanyika hapa. Kazi ni nzuri, na tuendelee kushirikiana katika huduma hizi za maji.
Asante. Kwanza nipende kuwashukuru viongozi wetu wote ambao wameshirikiana katika kufanikisha mradi huu, hususan serikali pamoja na wataalamu wote ambao kwa namna moja au nyingine walisimamia mradi huu mpaka ukafanikiwa kumalizika. Tunaamini kabisa kuwepo kwa mradi huu kutasaidia kumtua mama ndoo kichwani kwa kiasi kikubwa. Na zaidi ya hapo, tunapenda pia kutoa shukrani kwa wananchi wa hapa wa kata hii ya Ibigi ambao kwa namna moja au nyingine waliruhusu kitendo hiki kifanyike na kushirikiana na wataalamu kuweza kufanikisha huu mradi. Nitoe tu rai kwamba pamoja na kwamba mradi umejengwa hapa Ibigi, basi watoe pia ushirikiano wa kuweza kufanya mradi huu uendelee kudumu kwa kutunza kila sehemu unapopita, wasiweze kuleta maafa katika mradi huu. Tunaamini pia kwamba watajitoa kwa namna yote ile ambayo inatakiwa iwe Kwa kuweza kulipia na kufanya mradi huu ukawa endelevu katika siku zijazo.
Naitwa Lydia Kiporoza Sanga, ni diwani wa kata hii ya Ibigi ambako mradi huu wa maji uko. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninashukuru sana. Kwanza nashukuru kuwepo hapa saa hii. Nashukuru timu nzima hii ambayo imekuja kwa ajili ya kukabidhi huu mradi wa maji ambao uko ndani ya kata hii ya Ibigi. Shukrani yangu kubwa ni kwamba mradi huu ulipoanzisha, naamini ulikuwa na malengo ya kuwasaidia watu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe, na zaidi sana hamu yangu ninaamini kwamba watu ambao wako kwenye kata ambayo mradi upo watanufaika zaidi.
Kwa jina naitwa Engineer Leonidas Deogratias, ni kaimu meneja ufundi Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mradi huu wa Tukuyu umeanza 2017 mwezi Julai na umekamilika 2018. Thamani ya mradi ilikuwa ni milioni 387 ambao ni pesa kutoka wizarani. Na baada ya utekelezaji tulitumia hela kiasi cha milioni 299. Na hela hizi zilitumika katika ujenzi wa tenki ambayo ina lita za ujazo 250, 225, lakini tulikuwa tuna ulazaji wa bomba kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye tenki karibia kilomita 9. Pia tulikuwa tuna ulazaji na uchimbaji na ulazaji wa bomba kutoka kwenye tenki kuwasambazia wananchi ambao ilikuwa ni kilomita 25. Lakini pia kulikuwa kuna ukarabati wa mabomba chakavu ambao tayari alishalazwa kabla ya ule mradi. Nimetaja hizo thamani za pesa, kuna kiasi kingine hakijatumika. Hii ni kutokana kwamba matumizi yalikuwa yanaendana na zile certificate za mkandarasi ambazo alikuwa anatupa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wananchi wananufaika, vijiji viko vinne ambavyo ni Rubiga, Ituma, Iponjola pamoja na Mtuso. Jumla hiyo vijiji ndio vilikuwa kwenye huo mradi kama wanufaikaji wa mradi. Kwa hiyo leo tunakabidhi Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Tukuyu kama wanufaikaji au wasimamizi wa hii huduma ya maji katika mji wa Tukuyu, ili baada ya sisi kutekeleza wao waendelee na shughuli za usimamizi wa mradi ikiwemo operation and maintenance activities kwenye mradi huu.